Mmechelewa leo.
Siku yenyewe wananunua robo.
Chukua robo robo yako kadiria kadiria.
Eh.
Sasa wewe unakosaga maneno? Shakuzoea na wewe. Usinisumbue.
Eh? Imekuwaje? Watu wengine dharau kwa biashara za watu.
We baba, ina maana hii njia yote hii ukuiona hii mpaka uje kumwaga biashara za watu huku? Eh? Njia kubwa hii hujaiona mpaka umekuja kunimwagia biashara zangu jamani? Hata utalipa hapa nimekwambia.
Samani.
Samani kitu gani? Hapa unalipa, hakuna cha samani wala nini.
Sikuona.
Wewe njia yote hiyo. Baba vipi? Kuja kuharibu haribu biashara za watu hapa.
Samani.
Naongea na wewe hapo.
Samani sana mamangu.
Samani kitu gani? Unichanganya saa hizi asubuhi asubuhi. Unalipa hapa.
Kwani nimemwaga nini hapa?
Mwaga nini na maana uoni?
Samani sana, nimetia hasara sana.
Umetia hasara ndio, kwa ina maana wewe uoni?
Naomba fimbo yangu. Samani lakini.
Fimbo.
Kuna fimbo yangu hapa chini naomba.
Bwana usitaki kunichanganya unajua.
Nina mtihani wa macho mamangu.
Wewe kipofu.
Nina mtihani wa macho mama.
Sasa babangu, na hali kama hii unatembea peke yako njiani, unategemea fimbo? Fimbo haiwezi kusaidia chochote, itaongeza tu hisia, lakini sio macho. Ina maana hauna hata mtoto angekuwa anakusaidia kutoka toka hivi, au hata unahitaji kitu dukani au anaenda kununulia.
Mama wewe acha tu. Pale nyumbani ninapoishi hakuna mtoto yoyote ambaye anaweza kumwagiza. Nipo mwenyewe.
Ina maana hauna mtoto unamaanisha?
Usiniulize maswali magumu yanayoweza kuchoma moyo wangu. Mtoto hanunuliwi sokoni kama bidhaa nyingine. Nafikiri labda wewe ni mtu mzima na unajua ili apatikaniwe mtoto lazima kwanza litangulie swala la ndoa. Kwa swali unaloliuliza limekuwa kama mtihani tu kwangu.
Ina maana mpaka umri huu una.
Majonzi katika moyo wangu. Hebu nitazame mimi, niangalie vizuri mimi nilivyo. Tazame tena maskini kama mimi, dhalili, mtu mnyonge kabisa, nisiyekuwa na hadhi wala nisiyekuwa na hali. Wakati fulani natamani hata ningeishi katika dunia peke yangu, watu wasio wenye kuniona, kwa sababu kila anayenitazama atakuwa anaona kinyaa. Hivi ni mwanamke gani katika dunia hii anayeweza kukubali kuwa mke wa Abdillah, kipofu, maskini, dhalili, mtu aliyokosa hadhi kabisa? Mimi nafikiri labda katika lile kundi la watu ambao Mungu ameumba kwa ajili ya kupata shida duniani katika maisha yao yote, na hawatokaa wakaonja raha mpaka kufa kwao. Naamini mimi ni katika hao. Nimekubaliana na hali hiyo, taendelea kuteseka mpaka kufa kwangu. Hebu naomba mniongoze njia nielekee kule nilipotokea.
Hapana baba, subiri kidogo. Subiri.
Aha.
Kaa chini kwanza. Subiri.
Basi utamsaidia kufika pale anapoelekea.
Sawa basi, nitampeleka sawa.
Kumbe kuna watu wengine jamani hapa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali zenu ya.
Salama tu, sijui wewe. Pole sana. Asante sana. Pole sana.
Ah, mume wangu. Yaani wewe na hiyo kompyuta, upo bize kweli. Karibu.
Asante mke wangu, asante. Wewe ukiona mimi ndio nakuwa niko busy, sio hii kompyuta. Kompyuta nini mke wangu eh? Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Sasa wale mafundi walikuja. Sasa mimi naongea na wewe afu tena unaendelea na hiyo kompyuta yako ifunge basi pembeni.
Haya mke wangu, naifunga kabisa hii. Wacha habari zake, haniambie.
Walikuja wale mafundi wamesema bado milioni 21 ili nyumba iweze kukamilika, kila kitu, marumaru, madirisha.
Sasa mke wangu, mke wangu, mke wangu, eh? Namna gani wewe? Wewe unajua sehemu ambayo kwamba zile kadi zetu za ATM tunavyoziweka pale, unajua eh? Isitoshe mimi na wewe tuna ile akaunti ya pamoja, unaweza tu kwenda kuchukua hela kule ukarekebisha, lakini anyway basi waambie kesho waje, tutawapatia hela zao.
Sawa, mimi nimekuelewa. Najua kwamba kuna hizo ATM kadi nafahamu zilipo, tuna akaunti yetu pamoja, lakini wewe ni mume wangu, mimi siwezi kuamua tu kitu eti nikaenda nikachukua pesa bila kuambia wewe, lazima nikushirikishe wewe mume wangu.
Ndio maana nakupenda sana mke wangu eh?
Yaani mume wangu, unajua nini? Yaani hiyo nyumba ikikamilika, yaani mimi sijui hata itakuwaje, maanake sijawahi kuona nyumba nzuri kama ile Mbezi. Unasikia? Yaani
Mke wangu, mimi jukumu langu hapa duniani ni kukufanya wewe uwe na raha, ufurahi.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu, na ipo siku furaha yako itakamilika. Tuombe Mungu tu atujalie tupate mtoto.
Usiwe na wasiwasi, hayo yote ni mipango tu, Mungu akijalia yatakuwa.
Kunywa mbona sasa huyu maongezi ya mkonogea.
Kutazama mke wangu, naona raha sana.
Mimi pia napenda kuwa karibu na wewe mume wangu.
Haya, niambie mke wangu, kuna jambo jingine?
Hamna.
Mimi niko hapa kwa ajili yako.
Hapana, ni hilo.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo vipi bwana?
Ah, safi bwana.
Habari?
Alhamdulillah.
Heri kabisa.
Safi.
Upo?
Tupo.
Tuonane bwana.
Tupo ndugu yangu.
Ah, leta habari bwana.
Ila kheri bwana.
Naam.
Sasa Mudi, samahani na shida naye kidogo bwana.
Aha.
Naomba tuongee kidogo bwana.
Sawa. Sawa. Naam.
Naam kaka, vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Habari za siku nyingi.
Assalamu alaykum.
Sasa Mudi, kuna jambo kidogo nimekuja hapa kwako, nahitaji msaada wako bwana.
Naam, ndio.
Na kitu nilikuwa naomba unisaidie ndugu yangu. Niko chini ya miguu yako. Tafadhali.
Jambo gani bwana? Sio swala la hela bwana. Hela bwana, mimi sasa sina kitu bwana, nimekauka biashara yenyewe najua hamna kitu hapa.
Muhammad, tatizo langu ni pesa ndio. Yule ndugu yangu Hassan aliyokuwa kule South Africa, si ulikuwa unamfahamu?
Ndio nafahamu.
Yule bwana amerudi kule South Africa, wamemtapeli, si wamemdhulumu na nini hivi, amerudi amekamatwa, yuko Central. Kwa hiyo natakiwa pesa ndugu yangu, naweza nikamtoa ndugu yangu. Mimi ninachokuomba unisaidie ndugu yangu. Mimi yule ndugu yangu ataangamia kule, naomba unisaidie ndugu yangu. Tafadhali bwana, tafadhali.
Kama kiasi gani?
Shilingi 400,000.
400,000.
Baada ya wiki mbili tu nitakurudishia Mungu. Tafadhali nakuomba.
Hivi Suleiman wewe, kweli uko sawa wewe unasema?
Kwa nini Mungu?
Wewe Hassan kakukimbia hapa, kauza nyumba, kauza gari, kauza urithi wote mnachoona baba yenu. Kakuachia kama ulivyo wewe, kakimbilia South Africa. Leo hapa wewe unataka kuchukua pesa ukamtoe Central. Si mwache tu ajifunze bwana. Mwache akae jela hata miaka 7 atakuwa ashajifunza tayari huyo bwana.
Sawa Muhammad, pamoja na hayo unayosema, Lakini kumbuka kwamba yule mimi ni ndugu yangu. Tuko wawili tu mimi na yeye, ni damu yangu ile. Nikimwacha kule atangamia, hakuna mtu wa kuweza kumsaidia zaidi ya mimi. Naamini kwa kipindi chote hiki ya mambo alomkuta atakuwa amejifunza. Unajua kipindi chote mimi nipo kimya, nikiamini kwamba kule alipo anaishi pengine maisha mazuri ya raha na nini, kumbe sivyo. Sasa matokeo yake amerudi hapa na amekutwa na matatizo. Nani atamsaidia? Kwa muda huu wote atakuwa ameshajifunza. Muhammad, naomba unisaidie kama hiyo pesa unayo kaka.
Sawa, nitakupatia.
Asante bwana.
Lakini bwana tafadhali bwana, kabla wiki mbili, yani timia wiki mbili uniletee pesa yangu.
Ndani ya wiki mbili mimi nitakuwa nishakurudishia.
Eh bwana, si unajua mimi pesa zangu za used hizi. Hapa natakiwa hapa nitoke hapa niende wapi? Zanzibar kuchukua mzigo hapa. Kwa hiyo bwana, mimi nakupa wiki mbili tusikuhangaishana bwana.
Nafahamu. Nafahamu bwana.
Sawa?
Nashukuru sana Mudi bwana.
Haya.
Asante sana bwana. Asante kwa msaada wako bwana.
Sawa, twende bwana. Wewe wachukue.
Asante.
Bilali! Wa Bilali! Wa Bilali! Mtoto pumbavu, sijui limekwenda wapi. Wa Bilali! Bilali!
Mzee mbona fujo wewe eh? Umeng'ania tu Bilali! Wa Bilali! Wa Bilali! Mimi si tu Bilali, naitwa Bill. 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 Sababu wote washikaji wote wananijua. Takuja nikuchunie mbele za watu siku mzee one so wewe.
Nyamaza pumbavu wewe. Mimi baba yako nakuita. Unakuja kimya kimya, afu unaletea viswahili vya ajabu ajabu. Sijui viswahili vya Bongo Movie, sijui bongo bongo, sijui Bongo Forever. Mpumbavu mkubwa wewe. Nimekupa jina zuri kabisa Bilali bin Rabah, jina la swahaba wa Mtume. Wewe unataka kuharibu jina hilo pumbavu. Kwanza nani kakwambia uvae kofia yangu?
Mimi nimekuta pale chini pale nimechukua nimevaa. Kwani mimi kivaa kuna nini?
Alafu wewe kachukua kavaa. Unataka uirudishe haraka pumbavu.
Basi mzee naona ushaanza kuporomoka hapo. Tuachane na haya, ongea mengine. Maana mzee ukawii, uko kama dingi kina madenge kila wakati.
Pumbavu mkubwa wewe. Aje wewe unanifananisha na baba yako. Unanifananisha na baba yako.
Karibu Hassan ndugu yangu. Hapa ndio nyumbani. Umeshafika. Karibu sana. Karibu, leta ile begi nikusaidie. Karibu kae. Naam ndugu yangu, karibu sana. Habari za huko? Pole sana kwa misukosuko iliyokukuta bwana.
Kaka, hapa ni kwa nani?
Hassan, hapa ndo nyumbani ndipo ninapoishi kwa sasa. Hii nyumba unavyoiona mwenyewe anapangisha chumba kimoja kimoja, na huu ukumbi hapa tunautumia wapangaji wote kwa pamoja. Chumba chetu sisi ni kile pale unavyoona. Karibu.
Chumba chenu wewe na nani kaka?
Hassan, si ni mimi na wewe? Umesharudi sasa hivi, maisha yanaanza upya. Au? Wewe usharudi, tuko hapa tuishi kwa pamoja, tushirikiane. Hassan. Vipi? Mbona sikuelewi?
Kaka, nisamehe sana kakaangu. Mimi ni mdogo wako kaka. Nimekufanyia mambo makubwa sana ambayo nahisi kwamba nimedhulumu nafsi yako kaka. Kaka, hata kama ungenifanyia kitu kibaya kibaya unachokijua wewe kakaangu, ingekuwa ni sawa sawa na wala usingelaumiwa na mtu yoyote kaka. Ona kaka, nini niliyofanya kakaangu? Nimeuza gari, Nimeuza nyumba, nimeuza viwanja ambavyo tumeachiwa na marehemu baba yetu. Lakini pia vile vile vitu ambavyo tulivyonunua pamoja kakaangu, tulivyoviuza pamoja na pesa kuhifadhi benki kaka. Na yenyewe nimeenda nimedraw kaka. Nimedraw benki pesa nikaondoka nazo bila idhini yako kaka. Nikajua labda kwa maisha taniokea kaka. Naomba nisamehe kaka, dunia imenifunza kaka. Nisamehe kaka yangu, nimekosa kaka.
Hassan, kwa hayo unayosema sasa unaonekana kweli umeshajifunza. Na Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mimi sina mamlaka ya kukuadhibu Hassan. Mimi nimeshakusamehe kitambo sana. Ni kweli kuondoka kwako na mambo uliyoyafanya ndo alosababisha mpaka leo tumekuwa tuna maisha haya. Hakuna jinsi Hassan, inabidi tukubaliane na mazingira tu yalivyo. Wewe nyamaza, kinachotakiwa kufanya ujipe moyo. Haya mapito tunayopita, kheri kubwa iko mbele yetu. Hapana Hassan, huna haja ya kulia. Mimi nimeshakusamehe, yamekwisha Hassan. Sasa unachotakiwa wewe kufanya, inuka ukae hapa kwenye kiti, mimi nikakuandalia vitu vingine tuweze kuendelea na mambo mengine. Tafadhali.
Hapana tosha kaka. Najihisi kama sina thamani ya kukaa hapo. Nenda tu kakaangu.
Hassan ndugu yangu, kaa hapa kwenye kiti, mimi nishakusamehe.
Kakaangu nenda, nashukuru sana kaka.
Okay, subiri. Acha nikakuandalia chai. Wewe utakwenda chumbani pale kwenda kupumzika, sawa?
Amina mama. Yaani najisikia fahari sana. Kila ninapotembea ni uzuri wa sifa zako tu Amina. Lakini sio hili kaka lako hili. Yaani nilijinga kabisa. Lirefu lakini akili yake fupi. Na lingekuwa fupi ndo akili ya matatizo yangezidi kabisa. Yaani limekuwa jinga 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 jinga.
Hii safari ishanishinda. Naona huko kushaanza kuvurugana. Huko mbele huko amani hamna hata kidogo. Lazima pafike mtu. Mimi bwana nirudi.
Wewe mpumbavu unataka kuzungumza kitu gani wewe?
Kabla na ushaanza.
Shanza nini cheki maneno naongea huyo mzee hapo bwana nirudi.
Mpumbavu wewe, hebu twende huku. Usiseme wewe kama nani. Kujipa ununda tu na ujabali usiokuwa nao mpumbavu wewe. Ukikosea usiseme. Ala, hebu twende huku. Kuleta ujinga ujinga usiseme wewe kama nani. Amina. Unajua mama, kwa hali ilivyo sasa hivi umeshakuwa mtu mzima na imefika wakati unatakiwa uolewe. Kwa hivyo mimi nataka nakupa ruhusa moja mama. Tafuta mchumba mwanamume mwenye pesa zake. Eh? Aje anifute vumbi baba yako. Alete posa akuoe. Mwanaume ambaye anaweza akaja akaleta hata tingatinga likavunja vunja kile kibanda kule, akatujengea gorofa kijijini. Mzee Majid anasimamisha gorofa, wataniroga.
Lakini unatakiwa ule na unywe ili upate nguvu Hassan. Kwa sababu kwa maradhi kama hayo ulionayo, alafu ukawa hupendi kula, unaweza ukachelewa kupona Hassan. Inshallah Mungu atakujalia utapona. Najua huu ni mstuko tu, na hii ni kwa sababu huamini kinachoendelea mpaka sasa. Najua ndicho kinachokufanya uumwe, lakini huu ndio ukweli ndugu yangu. Inabidi ukubaliane nao na uridhike tu na mazingira yalivyo ndugu yangu. Acha pressure, utajiumiza. Hii ndio hali halisi ya maisha tulionao sasa. Unatakiwa ule, unywe ili upate nguvu ndugu yangu. Usilie basi. Kula ndugu yangu, utapona, utapona. Pole sana. Pole pole.
Kaka,
Naam.
nahisi kama nimekubebesha mzigo mkubwa kakaangu. Mzigo ambao uko stahili kabisa kubeba kaka. Ninachohitaji ni msamaha wako kaka. Naomba unisamehe sana kaka. Dunia imenifunza.